Habari ya saizi jamani, tunaendelea pale tulipoishia. Tusisahau kwenda YouTube kwenye akaunti yangu ya TikTok, huyo ukibonyeza pale kwenye akaunti utaona kuna bio ya YouTube. Jamani, tuna subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, nikiposti kazi huyo wa kwanza kuziona. Tupeane sapoti, asanteni sana. Sasa mwanadada baada ya kuitwa kwenye kikao na familia ya huyo mwanaume, bidada akaambiwa kuanzia leo unaomba ukae mbali na familia yetu. Kiufupi ni kwamba usije ukasubutu tena kuwa karibu na kijana yoyote au binti yoyote ambaye anahusika na hii familia yangu. Mwanadada akawa ametoka akiwa na mawazo, anarudi home, anamkuta mama yake mzazi akiwa amekaa mlangoni, ni mwenye huzuni na mwenye ghadhabu ambaye amekasirika kwa kiwango kikubwa. Mwanamama akamwambia bidada na kwamba hivi wewe ni mwanamke wa design gani? Kwenye ukoo wetu hatujawahi kupata mwanamke kama wewe ambaye uko tayari kutoa kiungo cha mwili wako kwa ajili ya mwanaume ambaye muda wowote anaondoka kwenye maisha yako. Ni heri mara 10 ungetoa kwa kumtolea mdogo wako au dada yako au mimi mama yako kuliko kumtolea mwanaume, watu ambao wanakuwa ni wakupita kwenye maisha. Na mwanamama akaongea maneno makali na mwisho wa siku akaamua kuondoka. Bidada akabaki na mawazo. Kiukweli akawa ni mtu ambaye hajui ni kipi cha kufanya, akaendelea na maisha yake na akatia nia, akasema kuanzia leo sitojaribu tena kumsumbua huyu mwanaume wala kumsumbua ndugu yake wa aina yoyote. Kweli bidada akaanza harakati na maisha yake ya kupambana. Mwisho wa siku, wiki zikawa zinasogea. Sasa siku moja mwanadada akiwa amekaa zake home mida ya saa 8 ya usiku, ghafla mlango ukawa unagongwa, mlango unagongwa. Bidada akawa na wasiwasi na akishangaa, huyu ni nani ambaye amekuja nyumbani kwangu sasa hivi usiku akigonga mlango? Bidada ule mlango umegongwa kwa dakika nyingi, muda mrefu, na mwisho wa siku akaamua kwenda dirishani kuchungulia, akawa anakiona kivuli cha mtu, lakini sura bado hajajua ni nani. Baada ya muda kupita, akasikia sauti ikisema, naomba nifungulie mlango, ni mimi mume wako, naomba nifungulie mlango. Bidada akawa ameshtuka na kustaajabika, huyu mwanaume amekuja kufanya nini? Na ni kweli sauti ilikuwa ni ya mume wake. Sasa bidada akawa amegoma kufungua mlango, amegoma, lakini mwanaume akaanza kumwambia kwa maneno mazuri, mke wangu, najua nimekukosea, najua nimefanya mengi, na pia mi mwenyewe nimeyafanya ni shinikizo la wazazi. Kiukweli kuna kitu ambacho kimenileta hapa kwako, tafadhali na kuomba fungua mlango. Bidada kwa yale maneno, na ukiangalia ni mtu ambaye anampenda sana mume wake, sema ni fitina za wanadamu na ndugu ndizo ambazo zimeweza kugombanisha ndoa yake. Bidada akafungua mlango, jamaa akaingia ndani akiwa ni mtu mwenye ghadhabu na kumwambia, kuanzia muda huu na kuomba uchukue mabegi yako tuweze kuondoka na tunaenda mbali kabisa, na mimi nimetoroka nyumbani sijamuaga mtu yoyote. Bidada akashangaa na kumwambia, mimi siko tayari kutoroka na wewe kwa sababu familia yako itanitafuta, na familia yako itakapokutafuta wewe lazima watakuja kwangu, na wakigundua hata mimi sipo, moja kwa moja wataanza kuleta shida na kuwasumbua ndugu zangu. Jamaa akamlazimisha sana na kumwambia kuwa naomba tuondoke tukaanze maisha yetu, kwa sababu mimi na wewe ni watu ambao tunapendana, sema ni hivyo. Bidada baada ya kuona mwenyewe kiukweli anampenda mume wake na ametoka naye kwenye aso nyingi, akawa tayari akatia nguo kwenye mabegi. Sasa ikaanza safari ya kuondoka hapo alipo, na bidada asijue ni wapi wanapoelekea. Kila akimuuliza mumewe, jamaa anamwambia wewe twende, fata mimi popote ninapokwenda. Na mume alikuwa ni mtu ambaye ana pikipiki yake binafsi, kwa hiyo akawa amepanda pikipiki na wakawa wameanza safari. Sasa safari ya mishale ya usiku, bidada anasema tukiwa safarini tumetembea umbali mrefu mno, na hiyo safari yetu nilikuwa kiukweli na wasiwasi kwa sababu ni mida mibaya, mida majambazi. Na baada ya kutembea kwa muda mrefu, mwanaume akamwambia ngoja nisimamishe pikipiki kwa ajili ya kuweza kujisaidia haja ndogo. Kweli bwana, mwanaume akaenda mpaka kichakani kidogo, anajisaidia haja ndogo, bwana dada akiwa amebaki pale peke yake. Mwanaume akaja na safari yao ikaendelea. Walipofika mbele, ghafla wanakutana na watu wakiwa wameshika mapanga, kikundi cha wauni. Bidada anasema kile kikundi kiukweli kilikuwa ni cha watu wenye roho mbaya kiasi cha kwamba walitusimamisha, na baada ya kusimama hawakutuuliza swali lolote. Cha kwanza wakampiga panga la kwenye mkono mume wangu, na wengine wakaanza kunipiga mimi mabapa ya upanga, na wakituambia toa chochote mlichokuwa nacho.
Mwanaume wangu akawa ni mbishi na akaendelea kubishana na wale watu, lakini kutokana na ubishi wake basi wakaendelea kumpiga na mwisho wa siku akampiga mapanga mpaka wakamkata kiganja cha mkono, na wale watu wakaamua kukimbia na kuondoka na pikipiki baada ya mume kukatwa kiganja cha mkono. Sasa mi mwenyewe nikawa nimepigwa na bumbuazi na sijui ni kipi cha kufanya. Mwisho wa siku mwanaume ikabidi sasa tuanze kupiga kelele, kupiga kelele muda mrefu na hakuweza kutokea mtu yoyote. Nikaanza kumkongoja mume wangu mdogo mdogo, tukiwa tunatembea barabarani na mpaka mbele tukakutana na gari, tukaomba msaada moja kwa moja kurudishwa mpaka mjini. Kwa hiyo safari yetu ya kutoroka ikawa imekomewa hapo. Baada ya kufika hospitali, yule mwanaume akamwomba mwanamke asitoe taarifa kwa ndugu yake yoyote, kwa sababu hataki tena kurudi kwenye ile familia yake. Lakini Mungu sio Asumani, kwenye hospitali ambako alikuwa amelazwa huyo mwanaume, kumbe kuna mwanadada ambaye anajuana na huyo kaka. Mwisho wa siku akawapigia simu ndugu zake na kuambia kijana wenu yupo hospitali, ameumia sana, amepigwa mapanga, lakini hatujajua sababu ni nini na kisa ni nini. Familia ilipokuja inakutana na huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mke wake na kuanza kuongea, kuambia bado unamfuatilia mtoto wangu, na nadhani hata hili lililomkuta huenda ni wewe, kwa sababu wewe ni mtu mwenye nuksi. Toka umekuja kwenye maisha ya kijana wetu, amekuwa ni mtu ambaye kichwa chake hakifanyi kazi, anakutana na matatizo kila wakati. Kijana wetu amekuwa ni mtu ambaye kiukweli amepoteza dira ya maisha. Ona sasa hiki kilichomkuta. Aya, tuambie ni yapi yaliyomkuta kijana wetu. Na kwa hii kesi lazima tukupeleke polisi, tukushtaki, huenda wewe ndiye uliyempiga mapanga kijana wetu. Jamani, tutaendelea, tusisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Tuko pamoja, asanteni sana.